We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf. Life is so spiritual. Unaona ukitoka Kenya ama ukitoka any your country, alafu una travel unarudi ukiwa mzima, shukuru Mungu, shukuru tu Mungu. Ukiamka ukiweka mguu yako chini, pia shukuru Mungu. Ukipigia simu watoto wako uone wako sawa, bado shukuru Mungu. So kuna udem anajiita Moraa, ni Mkisii. So udem inasemekana ni mkufi, whereby kifo yake imekuja tatanishi tu, as in like alikufa na akapigiwa simu na sponsor babake akapigiwa simu na sponsor akaambiwa by next week mwili yako inarudi, mwili ya mtoto wake inarudi. Okay, as all we know that sai Saudi Arabia kumebadilika, sio kama vile kulikuwa awali, sio kama vile kulikuwa awali. Sai mwili hiwezi maliza 28 days kwa mortuary, inakwanga ikienda sana ni 3 weeks imeshaenda nyumbani. Siku hizi hawataki hizo stori za delay, yaani wanafanya vitu as quick as possible, wa make sure imerudi nyumbani. Sasa mimi mali shida yangu inakujia ni huu dem alikuwa sawa, huu dem hajagonjeka, hajakuwa anaumwa, alikuwa sawa. On top of that amekuwa mkufi. Sasa kitu nashangaza sana ni sponsor wake kupigia familia yake kumwambia ngojeni mwili next week. Unajua sometimes report ikikuja ati tuanikie huyu mtu amekufa, sisi kama waanikaji tunaogopa. Tell me, mtu anakuja nianikie mtu fulani, maybe walikosana na yeye. You are like, ah, unaanika aje sasa? Unajua sahii mtu akikosana na mwingine ni kuanikana tu, amekufa, ameng'e, ameng'e, ameng'aa. Udem last video yake yenye alikuwa amepost akakuja tu akaenda missing. Ndio maana mimi nasemanga wakuu, kama unajua uko na mtu wako ako nje ya Kenya, confirm. Kuna wazazi don't care, kuna watoto don't care, kuna brother yako don't care, watu wa familia yako don't care. Hawawezi kukujali, hawawezi kukupigia simu, hawezi confirm sanga kwa sawa iko sawa. Mama yako mzazi hawezi kuconfirm. Lakini ikifika upande wa malipo, anataka pesa zile like mnafanyanga naye kazi. Na tena ukimpea pesa kidogo tena anakufura. As in like wewe unaendanga tu unachota kwa mti hivi unakatakata unachuna unaweka kwa gunia unapeleka kwa bank unaweka unamtumia. Yale watu wako kule nyumbani yeye ndiye akili yao wanafikirianga. Hawajuangi hizi pesa tunazipatanga kwa ugumu. Hizi pesa wanga tuna struggle ndio tuzipate. Sasa mimi kitu inanishangaza ni nini iliua huyu msichana? On top of that, walikuwa wanafanya kwa nyumba wawili. Cha kushangaza, yule mwenye alikuwa anafanya naye kazi kwa nyumba ameenda missing. Is she okay? Where is she okay? Yani mali yako ako sawa? Ama pia yeye venye aliona huyu akifanyiwa hivyo ama maybe pia yeye akaona amalizwe. Kwa sababu tell me, mtu anadisappear tu. Anadisappear tu all of a sudden. Hivyo tu na anaenda. Huyo de mwenye alikuwa anafanya kazi kwa na Moraa amedisappear, pia yeye ako missing, hajulikani ako wapi. Yani in short hajulikani yuko wapi. But yuko. Ama pia yeye ameuliwa. Imagine hujagonjeka ati statement, unajua statement ya watu inakuanga very funny, fishy. Yaani ukiangalia statement ya Mwarabu yenye anaweza kukupigisha statement, anakukaranga tu kwa frying pan ukiwa mzima mzima. Hakuboil, hakumarinate, hakuwekea spicy. Yeye anakuchukua tu na anakuweka tu kwa frying pan, anaanza kukubadilisha. Huko ndani hautaiva vizuri. Kwa sababu tell me, Wadaku, tell me, umekuwa na mtu mzima alafu unasikia amekufa. For example, umechati na mimi leo usiku, tumeachana leo, tunalala leo, tunamkanga leo leo leo, umechati na mimi, after one week unasikia Senje amekufa. Unaweza sikia aje? Na mbona Waarabu wamfanyie hivyo? Unajua hizi ni vitu tutakaa chini tuangalie, tujiulize ni nini mbaya, kwa sababu sisi wenyewe tunajua serikali yetu yenyewe iko chini, haiwezi kuja kutuangalia, hiwezi kujua, iwezi kujua yale tunapitia, haiwezi kujua. Yaani mimi nimeshika tu na stress kwa sababu tell me, mtu anakufa ugonjwa tatanishi, haijulikani hiyo ugonjwa imeanzaje. Yaani hata ukienda kusoma, hata ukienda kusema kuambia watu mtoto wangu amegonjeka hivi, yaani hujui inakuwaje. So we are just hoping, tuna hope tu mwenye alikuwa na yeye kama anaweza kukuja ajitokeze aseme what happened. Juu statement inaendanga pale inakuanga funny. Mara alikuwa na pressure ama alianguka chini na akakufa. Mwarabu anaanga statement ingine. Hiyo tu ndiyo anakuanga tu anasema. Mtoto wake akitoka kwa boma ama mtu wake alikuwa na pressure. Hii pressure ameipata aje? Tunasemanga ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, but hii alafu wanaharakisha kupeleka mwili. Au Waarabu walianza hiyo tabia. Siku hizi ukikufa Monday, by Wednesday ushapelekwa. We know that Waarabu wanaogopa mwili sana, wanaogopa maiti. Ndio unaonanga tu immediately wakikufa anazikwa. Waislamu wanaogopa maiti sana. Kwanza Waarabu wanaogopa maiti. Hakuna watu wenye wanaogopa maiti kama Waarabu. Let's hope so. Msichana mwenye alikuwa na yeye kwa nyumba anaweza kukuja ajitokeleze aseme ni nini kilimuua, ndio tutajua more. But for now we are confused. Juu baba alipigiwa simu na sponsor, baba pia akapigiwa simu na embassy. So wanangojea mwili on Tuesday. Nini next week. Haijulikani ni lini but ni next week. Kama uko mzima we shukuru Mungu. Kama unapumua we shukuru Mungu, kwa sababu we huku nje sio kurahisi. Na ukikaa Saudi Arabia umalize miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plus. Piga mikono juu na uambie Mungu. Piga magoti chini na uinue mkono mwambie Mungu asante. Kwa sababu huku sio kurahisi. Thank you.